Ni aje wale wasee mbogitruu mashujaa wetu, tumekam tena hii wiki manze, na round hii tuko Nax Vegas baby.
Wagwan, alo alo, watu wa Nakuru County, Mbogi True imefika hapa juu yako, kuanzia Kabarak University, Lanet mpaka Free Area. Tuko hapa juu yako. Mimi ni host wako hapa Sanchez Mali.
Bad girl Iviona,
Na kuna tujoin for the very first time hapo mtaini Shujaaz TV.
Shujaaz TV.
Na tulikwambia Shujaaz TV ni mbogi yako true. Tunakupeleka na rada ikuwe mambo ya biz, mambo ya talent, mambo ya relationship. Tuko hapa juu yako brother.
And huyo sasa cheki namba yetu ya WhatsApp ni 0718921170. Banja na sisi pale hivyo, tuambie unatucheki kutoka wapi msee rada.
Exactly. Na wale wakati tulikumbuka SMS ni 20308 na make sure umeanza na #MbogiTrue. Kumbuka bado utatupata on all social media platforms kuanzia Facebook, Instagram na TikTok @ShujaazKenya.
Manze, alafu round hii manze tumekam na comic book yetu kali moto moto manze, Shujaaz.
Halo. Nakwambia, sijui kama ulipata chapter 156 yako, utaipata kwa Daily Nation kwa gazeti ama utaipata anywhere manze kwa distributors wetu across Kenya mzima, si ndio?
Yes sir. Manze, and then usipoipata huko hivyo manze, make sure umetuambia kwa WhatsApp hakuna distributor karibu na wewe. Manze, tukwambie Daily Nation yako itapatikana wapi manze, si ndio?
Manze, haina shida, lakini right about now tuliwaambia drama inaongezeka pale ati stra kila block, tuko stra kila block.
Usihate. Tuko stra kila block, tuko
Wewe, tuende tuone kina Mwas na Achi wanafanya nini this time, sawa?
nayo nayo.
By the way, Achi alifika juu hata simu hakupiga.
Alifika jana usiku. By the way, unajua ile kesi ya Jaden ni leo. Hope Achi atapewa mtoi akuje naye home.
Mtoi lazima apewe mamake. By the way, aliniambia nikupatie hiyo.
Yeah?
Si rent.
Ipeke.
Si alisema hiyo half ingine utaongeza?
Aje sasa?
Ati aje? Ulikuwa una expect kuishi huku bure? Hey, I thought you knew Achi better. Nikuzo yako mmegrow pamoja.
But mi sina do.
What do you mean una do? Au clients wote naonanga wakiingia huku, unapelekanga wapi pesa?
Mi sijui, but sina do.
Hebu leta kitabu yako ya records.
Chebi, hangover sahi. Yaani hata na kaswende bado unaenda out.
I think ni hizi madawa ndo zimenifanyia hivi. Nimekuwa nikitapika the whole night. Nitasaki maile, uniletee uji.
Eh?
Nini unaniangalia hivi? Unajua na kama mamako bila makeup.
Chebi, umefanya pregnancy test?
Zii, haiwezekani. Nawezaje pata ball nikiwa na kaswende?
Mimba haibagwangi sis.
Akigode hizi nichukie hivi manze. Sasa hizi ni gani?
Cheki, cheki, cheki. Kenye utafanya, nipatie punch, niende nikatafute home test kit teke teke. Hmm?
Tricks. Hapa tunaangalia nini? Juu unaona tu client mmoja. Umeuzia client mmoja tangu ufungue hii biz.
Nikusahau na saa wingi kuandika.
Unaranaje biz bila kukeep records?
Ni nini? Kwani mtu hawezi sahau?
Na sasa tutajua aje expenditure yako? Kama saa hii, unajuaje kwenye pesa yako inaendaga? Cause one, hulipi rent. Two, kama ni fare hulipi, uishi mbali na hapa. Nasaidianga Achi ku buy food.
Saa zingine.
So pesa yako ni ya kukula tu. Hebu angalia kama saa hii unakula poa kuniliko. Lunch ikifika ndo huyo rice na nyama. Alafu ongeze juice juu. Tricks, unadhanianga sisi ni mafala sana tukikula beans? Haya. Expenses gani zingine? Nguo? Ah, usiniambie unavaanga stock yako.
Ona, naonanga hivi, nikivaa stock yangu, ile pesa yenye ningekuwa ni buy nguo, sina isave.
Na sasa kwa hizo stock zako, nguo zako ni ngapi? 10%? 20?
50% hivi.
Tricks. Hapa hakuna biz. Hii ni hobby unafanya. Na wacha nikwambie, Nairobi itakutandika maisha wewe. Ha. Chunga sana usirudi ushago kulimia watu mashamba. Umesikia?
Aki, no. It can't be like this. Hiki tulitoa wapi nimbo?
Isi fake, Chebi.
Aki, woi, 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 woi. Aki, mbona God anifanyie hivi?
Labda tunaweza fanya test ingine.
Mi si test tena hii kitu. Ai.
Chebi.
Na wazazi wangu wakijua niko na ball. Aki, mimi nimeisha. Aki, they'll kill me.
Chebi, listen, relax. Huh? Nani alisema ukiwa na mimba life inaisha? There's still hope.
Mi nipate ball na mlevi mimi. Mimi Chebi mimi. Aki, maisha yangu imeisha.
Cheki, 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 cheki.
Aki.
Haijaisha. Sikiza, fanya hivi. Uende clinic utestiwe huko. Results zitakuwa accurate. Sawa?
Cheki bazu, nilikuwa nikushoaje? Jamaa yako amegeuzia kila msee. Mbogi yote iko upande yake, wako naye sasa. Hiyo fala amedu sijapenda. Msee hujiona sana, anajiona yeye ndo bazu, anajiona yeye ndo dona, anakuanga na maringo kwanza. Alafu bazu unaonaje? Sikimaliza na ufala, unaoiata territory yake. Sikuangi mblei na akwaga mjanja, akwaga mleo mbaya.
Yaani mtu amesahau mimi ni nani, eh? Juu nikimshika na hii mkono yangu, eh? Amesahau mimi ni nani nikimshika tu vizuri na hii mkono yangu. Kijana shami ya bolingo, si ndio?
Ni fala huyu.
Ujuzi bolingo zake naweza zikatakata na mawe blunt alafu nimkulishe. Kisha zimeza ni katio matumbo yake nizitoe na hizo mara. Jamaa amesahau mimi ni nani.
Wadau. Wakati umefika.
Mimi niandike chapo moja na dengu.
Ehe.
Rice and beans.
Beans. Hey baby girl, kwani kuna shida? Ama umeng'oa meno? Aki nyama ya leo ni soft. Soft kabisa.
I know, but najaribu kucut cost. Hizi stuff zinaharibia business.
Ni lecture za huu msee. Eh? Mwas. Ni nini?
Ai, wacha msichana achanuliwe bana.
Unajua kuchanuka kwake ni mimi kukosa bees.
Wow, this is
Ah, but for real, hiyo ni fiti. Ni vizuri kujua how to manage your expenses sahi. Ndio busy grow.
Ala? Yeah? What a right time, eh? Bro, si unitishie hiyo chapo dondo.
Yaani coincidence imeona tu ikupate hapa saa hizi.
Sasa ni nini brother? Hutaki kuniondea madondo na vile nimekusort tukiwa kampu?
Buda, usiishi kunikumbusha hiyo story.
Cheki yake ka jamaa. Umse nimemsort akiwa kampu yote Monday to Friday lunch. Ananipigia yeye akiwa na demu yake. Alafu huyo demu yake anamtoka weekend anaenda hapo kuwa sponyo.
Acha kifanya hivi, wewe piga oda yako. Sawa.
Haina mambo.
Mwas, hebu kuja kwa kidogo.
Form.
Manze sijui nitakwambiaje. Chebi amefanya pregnancy test na imekuja positive.
What the? Buda. Chebi, really? Unajua kona ball?
Ball? Hiyo ni impossible.
Impossible. Mlitumia condom?
Z.
Kwa nini sasa?
Hiyo ni kazi ya dem na yeye hakuniambia nivae.
Condom inaingia dem.
Wewe nikikuja kwako, ni kazi yako uniambie kama niingie na viatu ama nitoe.
What?
Nini unashinda ukirusha mdomo kwani ball ni yako?
Buda, yani na hii mwili yote bado unafikia kama mtoto. Achi.
Imagine nimepoteza mtoi wangu. Wameniambia siko fit kukuwa mamake.
Wagwan wagwan mbogitruu, bado tuko ndani ya Nakuru County na hiyo imekuwa Shujaaz STRA. Mika kuna kina nimaliza saa hii. Ni ati jogo mwenye alikuwa na wika pale Shujaaz, sasa ako na ball, sawa?
Hey, hey. Hey, hey, hey. Sijui kama mnakumbuka episode 1 ati me I'm allergic to those condoms. Babe, mimi siwezi. Unakulanga switi na karatasi ndo huyo kimemramba.
Twende tusikie. Twende tusikie Chebi mwenyewe vile anabonga saa hii, si ndio?
Kabisa.
Twende sana.
Hey, hey, hey. Wala pangas, my people.
Wala panga.
Wala panga.
Kaka kimenichekesha ni venye Trix anavaa stock. Naye anaona ana save, kusema tu kweli anaona akivaa stock yake hatanunua nguo zake. Yeye anaona amefikiria kama watu 10.
Lakini unajua kitu mimi nimejaribu kuiona
Anajipromote.
Branding.
Ana brand.
venye ilikuwa ina make sense kwa Trix. Akivaa stock yake ana save do ya kununua nguo.
Ana save.
Nguo zake.
Yeah.
Na pia ana market.
Unajua shida inatokea hapa.
Anavaa 50% of the clothes.
Yes, ana save. Lakini hii pesa angenunua nguo anaeka wapi? Unajua hata angekuwa anaiweka mahali anasema yenyewe acha hii nimetenga. Unajua hizi ningebuy nayo nguo, acha nitenge.
Nimetenga bilioni.
Sasa anatumia nini?
Nimetenga.
Anatumia kubuy food.
Ana huyu dem anadishi.
Food ni kama saizi nipate 2000. Na wale nilikuwa nasikia njaa nasema nikipata tu hivi do naenda kukula tu smocha. Hiyo inanipeleka hadi kesho. Wewe unapata tu hivi thao. Ah, pizza.
Unasema thou shall not eat.
Pizza KFC zote unamake sure do imeisha, unabuy hadi crushers.
Ushasahau kesho.
Zote zote unakaa hapo tu unasema basi unasahau kesho.
Kwani nimemiss crushes?
But kwa biz yenyewe tuna mse anafaa na keep record.
Crushers.
Imagine kwa record yake.
Uliza, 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 uliza.
Mjibu tu, mjibu tu.
Before crushers ni nini before tuendelee?
Ni kama milkshake yenye inauzangwa nini? Ni actually ni milkshake ya KFC.
Ni milkshake ya nini ya
Inakuanga 350 bob.
Ati inaitwa?
Eh?
Inaitwa Crusher.
Mimi sitaki kuwa kama Trix.
Crushers. Iko na Oreos.
Ati ulikuwa unasema nini?
Ni milkshake ya Oreos.
Yeah.
Yeah.
Thank you, thank you.
Oh, you now you get?
Now I know.
Now we
Aha.
Yeah.
Na uspoil madem hapo.
get, now we get. Haya, next.
Usikumuulizia hapa bure.
Uko una spoil madem. Na sina do za biz.
Maziwa. Usinunue na pesa ya biashara.
Oh, so nilikuwa nasema imagine Trix kwa rekodi yake yote ati ameandika tu msee mmoja.
Client mmoja.
Na si huwa nasahau, kwani huwezi
Amekuwa
Ati kwani saa mtu hawezi sahau?
sahau?
Mtu hawezi sahau.
Ama labda anaweka hizi records kwa akili.
Aje, hakusema hivi, alisema yeye usahau. Jadi akiulizwa alikuwa anakaa kama hata akumbuki.
Ye usahau.
Akumbuki? Ati siwezi nisahau.
hauwezi account do yenye hujaandika chini.
Unafaa unaandika.
If hauna records ya pesa, hata ukifanya hata ukiangalia maybe ukipata do, kitu ya kwanza unajua unafanyanga hii ni pesa yangu, rent nini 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 nini, nilipe madeni. Kama huna records ya hizo vitu, huwezi jua how much money unapeleka mahali fulani na mgani unatoa.
Yeah.
Huwezi jua.
Na pia huwezi jua profit yako.
Yeah, huwezi jua.
Huwezi jua profit yako na pia like okay, nakumbuka nani Archie akisema hii T sasa akiwa T akisema lazima ukuwe na records na ukuwe na pia una save na ndio upate savings zako, juu savings zako ni ile do yenye utumii.
Ndio.
Unafaa kuwa na records ndio set aside do ya rent. Kwa hii profit yako una set do yako ya rent, una set do yako ya matumizi na una set hii do ya tu bills hivi na kaka ka savings zako. So unapata huko hii savings zake kama ndio alikuwa anataka kulanga hiyo rice beef, angekuwa anakulanga hiyo rice beef. Unaona kwa hii nguo yake, kwa hizi nguo zake zenye anauza, hata kama ni branding. Mtu ukisha buy like let's say unauza manguo and everything, auvangi nguo zote bro. Unachukuanga kamoja.
Jo, aje.
Unaona aka kamoja, aka ndo kata kunini.
Hakuvaa zote, alivaa 50%.
Still like
Si zote.
50%.
Unaona?
Alivaa 50% off.
Tricks acha nikushow. Mbona basi unapatanga most of the people wenye wanauzanga manguo, mbona au utapata na hiyo kiatu anauza 6K? Unapatanga kama ni kiatu inakuanga ile moja na utampatanga nayo sana sana. Unachukuanga tu hiyo moja una sell nayo. Unaambia ukitaka kitu kaa hii mimi niko nazo.
Niko nazo.
Ukitaka juu ukivaa stock bro.
I think it comes with growth because for her hakuwa anajua ati nafaa natoa hii do, but out of education ya ama information yenye Mwasa amempea,
Yeah.
Come again?
out of education yenye Mwasa amempea, ameona enyewe ina make sense.
Wewe ni matere. Mwasa amempea.
Hadi ameona enyewe acha ni cut expenses because kuna vile hata nikienda kupurchase stock kitaniramba.
Yes. Ameona sense.
Hivyo venye tu ana learn kuweka mambo na records na nini, kujisacrifice vitu zingine ili biz yako iweze kusonga mbele kidogo, nini ni kuweka savings na nini nini, as in u make sure tu you keep track of your business. Wewe kama youth umeanzisha tu ka biashara, usikue ati kuna wimbo ya Kikuyu inasemanga Unakula dhao, unakunywa dhao alafu
Unakula 50.
Kula chwani.
unakula chwari. Una make 200 alafu you spend 190, you save your 10 bob, si ndio?
Yeah.
Unakuwa tu accountable to finances. As hiyo biz ikugrow tu wewe mwenyewe, si ndio?
Yeah.
Utakuwa umeweka business yako at risk kwanza ukidishidisha ovyo ovyo.
True. Hii story ya nini? Hii story ya kukuwa accountable. Mimi niko na tu swali. Unakuwa accountable. Between a woman and a man, nani ndio anafaa kukuwa accountable na story za kutumia protection?
Both.
Both. Wewe unaonaje material yako ni both ama?
Ni both.
Yako ni both ama? Yako ni both? Yako ni?
Game ikiwa home.
Hey, unafikiria?
Game ikiwa home.
Yenyewe ni both. Ni both, ah.
Yako ni?
Ni both. 'Cause huyo mtu hata akikuja, kwani ni wangu peke yangu?
Yeah, true.
Si ni wetu.
Anakuja na sahani yake.
True ni both. Juu hata pia ugonjwa ikikuja inatushika sisi wote.
Sisi wote.
Una get kitu mbaya ikinihapenia juu ya whatever happened between us inaku affect pia wewe. So sisi wote tunafaa kukua woke na tukue like, bro, tumia woke, unafaa kuwa woke, unatumia contra, unauliza kama ni kondiko, tunatumia kondiko.
Woke, woke.
Pia kuna many other ways of family planning, na hizi ni ideas tu mnaifaa kukaa tu chini na partner wako muelewane, cause kuna pia ideas za family planning zenye boy anaweza kuwa ndio atashughulikiwa. So it's a matter of sitting down. Hizi ni topics zenye unasemanga it's a matter of me and my partner sitting down and agreeing on which way to go.
Yeah.
Yeah, but the responsibility haifai kuachiwa mtu mmoja.
Yeah.
Because nyi wawili huyu whatever the action mnataka ni for nyi wawili mnataka kubenefit.
But then hapa kenye tunasema ni inafaa ikuwe both way story na protection.
Yeah.
Yeah.
Like it's not about the woman, it's not about the man. We need to be safe sisi wote.
Yeah.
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 So sisi wote tunasema this is how we are going. Either tushikane tuende hosi tujue status yetu, ama tutumie kondiko ama contraceptives, si ndio?
Kondiko.
Yeah.
Like haifai kukua imeenda kwa huyu, imeenda kwa huyu, ama blame game. Usikuwe na hiyo, ita prevent a lot of blame game, si ndio?
Yeah, bana. Sisi wote ni watu wazima.
Yeah.
Karibuni tena Mbogi True manze, cheki venye wase wanakula stoko yao rada.
Manze, mimi nashangaa sana watu wa Las Vegas hivi ndo new operate.
Manze, mse ana buy stoko ya wigs.
Eh?
Unacheki venye Tricks manze anavaa hizo mawigs zake. Hata uza nini bro?
Lakini naweza taka kuwashow hivi watu wote wa Mbogi True. Endeni pale Facebook na Instagram, tumepin post fulani hapo about ujanja za biz, itakuonyesha hizo mavako zote unataka kujua. Ndio usijipate unakula stocks, ndio?
Manze. Si ndio? Na manze ukicheki hizo matips si for free, make sure umetufollow. Azi onyesha love.
Manze.
Unacheki si venye si uku love manze, tunakupea namba ya WhatsApp pale 0718921170, alafu pale tu add ka follow manze jo.
Halo, na speaking of Mboka, bado tuko Nax Vegas, twende tuone biz ya this week inakaje, si ndio?
Ayo nayo.
Twende sana.
Kwa majina naitwa Isaac Maingi Kara na tuko Nakuru County. Biashara yangu ni kufuga kuku na kulima pia. Nilikuwa nimeanza 2020 but the market venye ilienda hivyo ikakuwa, yani food ikakuwa expensive nini na nini, nikaanza kupause, then nimerudia 2024 nikaanza ukulima tena. Mi kufuga kuku nilipenda kwa sababu niliona it's a easy job, unaweza lea kuku yani everywhere you are. Na pia nikaona kuku iko na some advantage cause kuna venye unalea kuku, unapata manure, then food ukilinganisha the dairy meal na ya kuku pia, ya kuku is the cheapest. Yeah, so nikaona kuku kumanage, it's very easy. Cause nilianza saa kujua mengi kuhusu kuku. Yeah. Nikalea, nikalea, nikaona pia kuna mayai naeza enda kwa market kwa duka niulize, wananiambia watachukua mayai. So unaona pia inanimotivate sana. Mavijana wenyewe wanafaa wajaribu ukulima juu enyewe ukulima si kitu ngumu, ni kitu rahisi sana. Ukijaribu kutokea hapa nje, saa kama mimi siwezi toka nje sana niende nitembee, nikijua niko na kuku na nikijua yani hakuna mtu ana take care, ni mimi tu nafaa kutake care. Although mi huenda mjengo, natafuta mjengo, lakini mjengo naona at least mjengo na kuku, naona kuku ziko sawa cause kuku zinaweza nipea like 700 to 1000 shillings. Sasa naangalia na mjengo unajua sio dairy. Mjengo unaweza enda leo upate ukose. Lakini kuku they are most affordable cause utalea leo, yani ukiishi kulea Kuna venye utapata mayai, hata ukipata mayai 10, 20, uende kwa market ya duka huwezi kosa market. Hata kama huna anything, utapata hata 500 a day, hata kama ulikuwa umekaukiwa. Ukiwa na 5000, ukienda pale kwa kampuni ya kuku, hata ukiwa na 5000 wanaweza kupea like 20 chickens. Ukuje uanzishe biashara. So mi kumotivate hawa vijana ni wakuje, hata naweza wafunza about kuweka kuku. Yeah, it's so easier. Mi naipenda na roho yangu yote, na by the end of this year nataka at least nikuwe na like 500 chickens or 1000, yeah. Kwa hii mtaa most people are using, mavijana most wana use drugs. Yani wanakunywa sana. Ma-Gen Z tu kama mimi, wadogo wangu, wakubwa wangu. Yani wengi wao ukiwaangalia situation yao, wanapenda tu raha. Raha tu, yani kuenda kutembea nini. Mi huona wengi wanaenda raha. Na mi wananiacha tu hapa. Mi nasema wacha tu ni for the time being. Kwa mavijana wenye wanatumia drugs pale nje, cause there are many, yani wanatumia drugs cause wako idle, wengi wakiwa idle mind huwa inafikiria vibaya. So unapata wanatumia drugs cause hakuna kitu ingine wanaweza fanya pale nje. Na wanatafuta situation yoyote, wanasema hakuna kazi, hakuna kazi. Lakini mi nikiwaambia tuweke kuku, wanaona kuku wenyewe ni kazi ngumu. Unajua vijana wengi wanaonanga kuweka kuku ni kazi ya yani the old people. Yeah, si vijana ati si Gen Z atakuja aanze kuweka kuku. Mi kama mkulima, pesa yangu yenye tuseme ni mayai, pesa yangu ya mayai nitanunua food ingine cause food ni expensive. Mi siwezi kufa moyo cause food ni expensive. Yeah, so mi pesa nitapata kwa mayai, mi huenda huweka order kwa agrovet yenye nitapata. Nikimake order labda in the middle of the week naweza pata like another 500 just tu kwa kukula. Kuna mtu mwingine atakuja aseme, "Hey, mi nataka kuku ya kukula." Naona sasa watakuja tu huku hivi, nipate hiyo like 500, 1000 nipeleke kwa agrovet. So mi pesa yangu, I don't waste a lot of money. Pale nje si ati pesa yangu ni ya kuwafurahisha, pesa yangu ni ya kufurahisha kuku. Kuku akikula mi nasikia poa. Mimi kama mkulima nitawaambia kasiri kadogo na kaujanja kenye vijana hapa nje watajoin at least my agriculture program. Nitawaambia tu ukulima sio ngumu, ukulima it's very easy na pia ni pesa haraka haraka. Hata kama hauna, hata kama ulikuwa umekaukiwa aje, ukijoin ukulima tunaweza enda mbali sana.
Woza woza Mbogi True, bado tuko ndani ya Nax Vegas na kaa kuna kitu yanibamba ni ati ma-Gen Z wanafanya mashughuli zote, sawa? Huyu ni Gen Z mkulima anaitwa Aizo pale.
Mambo serious. Alafu nimebambika sana kucheki. Unacheki venye wasi siku hizi wanaendanga sherehe unaspend hadi 10K. Manze kuku 20 na 5000 bob.
Alo.
Meaning kuku moja ni so. Na ukiuza kuku moja unapata ka 7 so sahi.
Ogopa.
Manze charukeni.
Unasikia mahesabu mtu wangu? Ndio maana tuko hapa juu yako. Kumbuka kutufollow on Facebook, Instagram and TikTok at Shujaaz Kenya. Na ukumbuke hizo 11 fundamentals pale tumekupinia ujanja zote za biz. Sawa mtu wangu?
Manze, na juu si ni wase tumekusort. Kumbuka kutumia #mbogitruu na seti business yako ikuwe fiti manze wewe.
Na usisome pekee, make sure umetufollow na usubscribe. Sawa?
Ndio hiyo.
Aya, subscribe.
Alafu sahi sahi. Unacheki kwanza nimecheki makuku zimekuwa zikitrend. Wase wameanza hii biz ya makuku vi deadly. Hadi mimi niko na makuku kwa basement.
Ala.
Na speaking of Kenya ina trend, hebu tuende tucheki matrendi za this week manze venye zinatupeleka.
Ehe.
Ĩka ũrĩa wĩkaga rĩrĩa warakara, mũhiki waku ũrĩa ũndigĩire nĩtwendanire. Ĩka ũrĩa wĩkaga rĩrĩa warakara, mũhiki waku ũrĩa ũndigĩire nĩtwendanire. Ĩka ũrĩa wĩkaga rĩrĩa warakara, mũhiki waku ũrĩa ũndigĩire nĩtwendanire. Ĩka ũrĩa wĩkaga rĩrĩa warakara, mũhiki waku ũrĩa ũndigĩire nĩtwendanire. Ĩka ũrĩa wĩkaga Waku ũrĩa ũndigĩire nĩtwendanire.
Machampe wa Nax Vegas, mtu wangu ni aje? Bado tuko ndani ya Nakuru County, ni Shujaaz TV. Shukran sana kwa kila mtu mwenye ana tune in. Hiyo imekuwa trend of the week na tuliwaambia kama unadai kuwa kwa trend of the week ama unadai kufollow up, make sure unatufollow on Facebook, Instagram na TikTok @ShujaazKenya.
Of course, na manze, kumbukeni hashtag yetu ni mbogitruu. Otherwise tunaweza kosa kukucheki pale hivyo. And speaking of socials, Maria Kim pale hivyo ameuliza swali moja. Anauliza ni responsibility ya nani kuleta idea ya kwenda kukuwa tested?
Ah, kujijulia hali.
Right? Kujijulia hali, yani na mnajua of course tunaongelea kuhusu HIV, AIDS na other diseases, si ndio?
Hello.
So Ryan naona mmekaa mkasema, Mavu Kenya anasema mnapima kitu haina dawa. Anyway, it's everyone's responsibility. Assume wewe ndo uko safe, alafu unataka kuconfirm hali ya mwenzako, mpoa wako, au sio?
For sure.
Alafu amesema kukunywa uji wewe hujazoea, sawa? Haitakuwa rahisi bana mama na baba, si ndio? So I think ile kitu anamaanisha of course ni wewe assume wewe unajua responsibility yako, so usiwahi hesitate ati unangoja msee akwambie twende to test, sawa?
Manzi, for sure.
Na amesema hii kitu haina dawa, but kumbukeni hii si death sentence manze, bado unaweza ishi maisha tu fulfilling, making sure that una take care of yourself. Enda tu kwa LVCT, iko pale Google na other important services zenye zinaweza kusaidia usikufe peke yako.
Walai, alafu kuna DJ Boyie hapa pia alikuwa ameuliza swali fulani, but yeye si swali, anataka advice.
Hai.
Anauliza hivi, niko na mpoa mwenye ako Nyeri, mi niko Machakos. Lakini of late haniongeleshi. Hadi sasa imefika point si concentrate kwa job.
Oh, man.
Nitafanya nini?
Long distance maneno, rada.
Machampe wamemjibu hapo. Haya, kuna mwingine anaitwa Daniel K Francis anasema hakuna kitu hapo, enda ucheze kwingine.
Wow.
Halo.
Yeah.
Halo, usikasirike Daniel. Alafu hapa kuna champe mwingine anaitwa Genti Dennis anasema hapo sio mwisho wa life, move on cause days inasonga na unaendelea kuzeeka.
Manze ukishinda hapo jipe shughuli kwa sababu at the end of the day unacheki kuna wasee wenye wanaogopanga ku break heart ya msee, so wanaamua kukughost.
For sure.
Na tulisemanga tu hapa hivi, ukighostiwa ghostika.
Ghostika wewe. Heartbreak is normal.
Siko ubaya, siko ubaya, hadi mimi nilighostiwa nini, tunaweza hadi si wewe ulighostiwa siku moja.
So panic. Heal, heal, heal. Mimi nimeheal, mimi nimeheal. I've healed.
Jahil. Anyways guys, sahi tunataka tuende tucheki manze talanta ya Nax ni gani? Cause nacheki manze Nax, kuna bamba wewe.
Wewe, kuna dem fulani hapa, wewe, twende sana ucheki.
Hey. Twende nayo.
My name is Faith Hayanga. I'm 23 years of age. I am a young person from Nakuru and I'm a puppeteer. Puppeteering is basically manipulating puppets. You make a structure like a human being, but it's not a human being.
Vijana hoye! Vijana hoye! Hiyo side mnasemaje? Mko poa? Mko poa?
I got a puppeteering inspiration from the XYZ show that used to be aired on TV when I was very young. But again, at that time in Nakuru, we didn't have a group that was doing puppetry. So we used to have the people from Nairobi come do a show and go back, and that was it. So I didn't even know where to start from. But one time I got a call out from Tribeless Youth Organization, and they were looking for artists for puppeteering, music, and poetry. And that's where my journey began, and it has been a beautiful experience ever since.
Kiona kura mnasema Honorable Tapeli ndani. Honorable nani?
So puppetry, as it seems, it's something fun, and we're actually addressing very vital and big terms in the society. So through our scripts, that's where we bring in, we can do a script on public participation and we dramatize it so that it's easier for someone who has not even gone to school to understand. And we usually use simple terms, use Sheng, we use Swahili, sometimes use vernacular so that the information reaches everyone in the community.
Mheshimiwa, nilikuwa nasema aje? Unaona hizi vibanda zetu? Kama unaweza tuwekea tu zikuwe ghorofa, mimi nitashukuru.
So if you are doing a show with a younger audience, we'll make sure that the language also that we use, it's accommodative. Surprisingly, the audience that usually enjoys this puppetry is the young people. Yeah, very, very much, because again, it's something new and also they're supporting the other young people who are doing it. My family was very supportive when they knew that I was doing puppetry. I didn't even tell them I was doing the master class. I just waited till the time we were doing our first show. I took a video and I sent them.
I wanted to see if they'll recognize my voice, but they did, surprisingly. Actually, you can earn good money with puppetry. It's just that currently the shows that you are doing, you won't get success in one show. So it's something that you have to be doing it consistently, and then you move as you advance the quality of your performance. Yeah, it's something that you get something out of it at the end of the day. You can get transport, you get lunch. Yeah. Right now, we are 8 members that are doing puppetry for this masterclass cohort. We are 2 ladies and 6 gents. And yes, we need more ladies. I think ladies shy away from applying because of interest. I'll say that one. And also, I think it previously it was portrayed like a masculine talent or something because the XYZ show used to just portray male politicians all the time, and maybe someone may have made that assumption. But we have very different scripts. We have different discussions every time. We talk about almost everything that is happening in the community. A downside that is happening with young people, I'd say maybe use of drugs, abuse of drugs, but it has been reducing with time because now people see you can do something else other than just using drugs day and night. So now people are trying to form alliances with other people who are in groups or in agencies. They try to do artistry or music or things of that sort. A different thing that is happening in Nakuru, we have many youth groups. We have so many youth groups, especially in Nakuru West. We have more than 20 youth groups in that one constituency. And they are really doing a good job in trying to accommodate other people, trying to show them the way, trying to engage them day in, day night, so that you don't get that idleness and try to engage in abuse or misuse of drugs. And I think that's something that can be adopted even in everywhere in this country, that the people who have seen the light or the people who don't engage in these things, they don't just leave out the people who are engaging in these things. We hold their hands, and at the end of the day, we create a better nation for everyone. One parting shot that I like to leave the youth with is that there is great power in networking. The person that you meet may be the one who is going to open doors for you. Also go to these government institutions, ask them, do they have grants for youth? Do they have youth funds that youth can apply? You do just your small projects in the community that is going to bring a change. And you never know where it can lead you. So don't wait for someone to create a table for you. You get your chair, fix yourself somewhere.
Yo, wase wa Nax Vegas manze, mi sikujua mtaka mkutuonyesha some niche talent huku nje.
Manze anaitwa Faith mwenyewe hapo, na kama kuna kitu ana emphasize ni artistry inataka networking manze, lakini bado kaa uko kwa familia yote na uko na artist hapo, pushini huyo msanii.
Sana sana alafu mimi nacheki Faith ame send out a plea, a request. Madem wote wa Nax Vegas ama kama uko karibu na huko, mtafute manze ujoin kitu kwa sababu madem ni wawili manze. How now?
Lakini tuko Nax Vegas mtu wangu, kwa hivyo tuko in the city of love. Acha tuingie to matters of the heart tusikie Auntie E na Uncle Sasino wametupangia nini this week.
Ewe. Tuende kabisa.
Poa poa Sanchez na Iviona, karibuni Mbogi True. Mimi ni Auntie E na tuko hapa kuchapia na nyinyi kuhusu maswali mmetuma kwa mtandao yetu, na swali ya kwanza leo ni very interesting, Sasino.
Na mimi Sasino, yes, na niko nayo hapa na swali inasema hivi: my bae just dumped me after na niko na boli yake, nataka akuwe responsible of it, nifanye aje? So hii lazima mu have conversation, hii lazima mukae chini mjue, umwambie that ball iko imefika wapi, apate information. Kama amefika mahali enye hawezi sikika, hawezi sikizika, basi sasa itabidi utafute mahali mtu mwenye anaweza kuja intervene kwa hii story. Whether utatafuta kwanza mtu wa familia ili muweze kuongea, because lazima inajulikana. After tumemaliza na mambo ya familia na bado inakaa ni kama haijawezekana, hiyo area yenyu kuna kanyumba kumi, kuna kachief, mtu mwenye anaweza ingilia story kuhakikisha that boy anaelewa importance ya kuweza kukaa na kuchukulia responsibility yake, because responsibility ni responsibility, haiwezi hepa. And then after hapo ndio sasa inaweza escalate kama itashindikana. Lakini mtu wangu, Hali tunataka pia tuweze kuwarudisha. Nakumbuka ile story yetu ya kukaa mafutani. Hiyo ni important sana muweze ku initiate hiyo story ama kuongelelea hiyo story. Because maboy, kama hamtaa mko ready kushikilia responsibility, ni important ujue lazima kuna mikakati unaweza kuchukua ya kutumia mpira uweze kujikinga na hii story yote. Because kondiko lazima mtu akwe anajua anaweza ingiana.
Mpira gani hiyo sasa? Oh, nilikuwa nimefikiria mbali.
Oh, kama ball mtu anaweza enda kucheza ball. Kwa sababu usipotumia basi utapata ball. Na hivyo ndio kuko. So ni important that ujue kama hiyo ndio lifestyle umeamua, basi lazima kuna venye inaandamana. So we chukua control na ujue lazima kuna responsibility itakuja. Na for huyu dem mwenye ametutumia message, fanya mikakati uone vile utaingiza boy aweze kujua ako na responsibility.
True, true.
Yeah.
True, true. Na pia madem, hata as maboys tunawaambia watumie kondiko. Madem pia ni poa kuchukua self responsibility. Pia wewe insist. Kama siko ready kukuwa responsible kitu kama hii, tutumie protection pamoja na mtaendelea vipoa vipoa tu.
Yeah.
Sawa.
Sawa sawa.
Ya pili iko almost similar. Niliget ball, be akaruka na tukaachana, akarudi 3 months later akasema nimsamehe na nikamforgive juu singependa mtoi agrow bila a father's love. Sasa ana claim eti tuliachana, vile tuliachana alimeet mdem na anaogopa kumheartbreak na hataki kuniacha, eti pia mimi ananipenda. What do I do? Pale pale pa kuketi chini na kucommunicate, hapo hapo ndio mtarudi, kwa sababu inaweza kuwa maybe hauna issue akiwa na dem mwingine, ama inaweza kuwa uko na issue. Kama hauna issue ni sawa, endeleeni na mjue vile mtasikiza na nyinyi nyote. Lakini kama uko na issue na yeye kukuwa na dem mwingine, msikize na umwambie sitaweza kutolerate hii tabia, sitaweza kukaa hapa kama uko na dem mwingine. Ni poa pia kuwa na sense of self respect na kukuwa na boundaries. Mchapie umwambie vile unataka kuende, na kama ajisikii na hivyo basi ita have dem make decision kivyako, ujue uko na mtoi na mwanze kusikizana sasa vile mtalea mtoi pamoja hata kama mko kwa relationship.
Yeah. Na ni very important at least ku have conversations over and over. Mara mingi za zingine mnaweza anza conversation na hapo katikati ikae ni kama mnakosana. Hiyo ni time ya kutake break kidogo, alafu murudie hiyo conversation saa zile kila mtu ametulia.
Tena na saa zingine, as Sasino said earlier, hizi conversations zikishindikana, usisikie uko peke yako. Tuko hapa, tunaweza endelea kuchapiana. Uko na support system, uko na watu wa church ama uko na counseling centers iko karibu na nyinyi, uko na relatives ama friends mwenye wanaweza simamia katikati yenyu na muweze kutatua hizi drama.
Hata watu wa LVCT wako available. If you reach out to them, kuna mtu atakuwa hapo na mtaweza kuongea na aweze kuchapia vile iko true.
True, true. Sasa nawaambie vile wanaweza endelea kutu reach.
Tuko available kwa WhatsApp na kwa SMS. Ukiweza kutureach kwa hizo places mbili, tutaweza kupata swali zako na tutazijibu. Kwa WhatsApp utatufikia kwa 0718 921 170. Alafu kwa SMS unaweza tuma SMS yenye itakuwa free kwa 20308.
08.
Na hiyo itasaidia na sisi pia tutasaidia.
Na as always tutakuwa hapo on the other side kusoma maswali zenyu, kusikizana na nyinyi, kuwa direct in the right way, kuwapatia digital platforms zenye zinaweza wajenga na kuwasikiza na kuchapiana na nyinyi. Hii section yetu imefika mwisho.
Alright. Hii imefika mwisho, lakini hiyo side ingine wako na Iviona na Sanchez wata take over. Hao ndio madriver.
Tuonaneni next week.
Wolan wolan, shukran sana Auntie E na Uncle Sasino manze kwa hiyo advice wametupea, lakini kaa kuna kitu nimeanza kunotice ni trend, ni vile watu wataki kurelease watu wengine.
Eh, manzi.
Just release them, sawa?
Tumekwamilia, lakini Sanchez hapo huwezi sema hivyo kwa sababu love inakwanga the most powerful emotion in the world.
Anyway, ukitaka kufunguka roho kumbuka utatupata on our WhatsApp number, utaambia hiyo number.
0718921170. Manze tuambieni other tips za kukuwa more present parent pale hivyo, na pia tuambieni show unaishika kutoka wapi juu manze tunaenda kurap somehow na hautaki tukose kuja kwenu.
Manzi. Na tuko ndani ya Nax Vegas manze. Before tuingie shout out, nataka nipite na moja hapa.
Wagwan wagwan, nataka kubig up George Weru mwenyewe.
Ewe.
Wagwan kutoka huko mairia za Kabara huko ni Kishuku.
Shout out to you. Ndo hiyo sasa. Manzi Nakuru nataka ni big up wase wote wenye wananijua huko, mafans wangu wote. Nawapenda sana. Juu nimenotice hata sijai big up mafans. So shout out to you guys. Thank you so much.
Hello.
Sasa ni ile gedhaa manze. Nataka niwape hii mic juu nyinyi wale wase mbogi tu. Si ndio au vipi?
Twende sana.
Shikeni basi.
Ni aje wase, naitwa Yusufali, natoka Nakuru County.
Hey, ni ajeni wase woza woza. Kwa majina ni Zola Paps from Naivasha, Nakuru County.
Ni aje wasee, naitwa Flo kutoka Nakuru pale Maili Saba.
Woza woza wazee, ni aje? Naitwa Hamza, natoka Nakuru.
Hello guys, I'm called Telian from Nakuru County.
Na nataka kutuma salamu kwa bibi akiwa hapo nyumbani, madhe akiwa hapo home, si ndio? Na wale wasee wangu wa Jaba Base pia nawatumia salamu, si ndio?
Na ngotea wasee wote wa Maili Saba, Nyathona na wazazi wangu na masista zangu kwenye wote wako. Kuna na ngotea bado bro huko Kikopey na mabrothers zangu wengine.
Nataka kugotea sister yangu akiwa hapo majuu, mamangu akiwa soko na kila mtu ako uhai.
I'm here to wish my parents hi, dad and mom, anyone waiting, feel free and tune in at Shujaaz TV.
Lakini kitu ya kwanza, kama uko hai, pokea salamu zangu. Keep it locked, Shujaaz TV.
Keep it locked to Shujaaz TV. Woza woza.
Keep it locked at Shujaaz TV.
Shujaaz TV. Keep it locked.
Wagwan Mbogi tu, tunataka kuthank kila msemo alikuwa ametune into this episode. Bado tuko ndani ya Nakuru County, na kama kuna kitu nataka ni plug this weekend, kama umeboeka mtaa, teremka Nakuru, kuna maflamingos, kuna scenery mtu wangu, hadi maklabu za huku ni vibe, sawa?
Manze, alafu cheki mademu wa Nakuru, changamkeni. Nimesikia tu venye Faith amesema hii kitu ya puppeteering iko very empty. Changamkeni na pia majamaa manze, endeni to grow hii kitu au vipi?
Walai, lakini kama umehata show, kumbuka unaweza tupata on all social media platforms, Facebook, Instagram na TikTok na bado YouTube at Shujaaz Kenya. Kumbuka kutufollow na usubscribe.
Manze, ndo stay up to date, jueni Mbogi True. Kumbukeni namba yetu ya WhatsApp ni 0718 92 11 70. Tudungie manze, unatuwatch kutoka wapi manze, before to wrap to make sure tumekam kwenu, au sio?
Walai, na wale wakatulituli kumbuka ni 20308. Make sure umeanza SMS na #Mbogitruu. Lakini before tuende, nilikuwa nishawa plug na hii comic book yetu fulani. Kumbuka unaweza ipata all across Kenya, tuko na distributors kila mahali na bado unaweza iwai kwa Daily Nation.
Na ni free of charge manze, msiasi kama kusuki ati manze we ni pechwani wewe.
Wewe.
Wewe ni shujaa wetu na ndio maana tuna make sure uko na hii comic book, au sio?
Ushasema.
Alafu guys, wase kumbukeni tuko hapa kila Wednesday kutoka saa 4 mpaka saa 5. Usikose jamani.
Na kesho watu wote wa usiku sako tuko pale Nation FM from 7 to 9 PM.
Wewe.
Utakuwa na Amo na Wabere pale wakikupea vibes na mangoma deadly deadly.
Ndio hiyo sasa. Alafu cheki manze, tumeboeka sana kuacha manze, kumbukeni nyinyi ni Mbogi True, kaeni tuna sisi, but at the end of the day,
The day has ended. Nimekuwa host wako hapa Sanchez Mali.
Ni Bad Girl Viona.
Ao.
Wacha tukajivinjari, au sio?
Hello guys, I'm called Telian from Kericho County. Nakuru. Oh, sorry.
Alonax Vegas, kaa kuna kitu moja inaniprovia mbona flamingos ziko huku pekee ni hiyo scenery na usafi. Sawa?
Sana. So umetuchoma.
Walahi. Naivasha.
Iko almost the whole
Naivasha kwa niko.